Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa jina naitwa Dija Thomas, natokea Mbagala.
Mbagala.
Napenda kutoa ushuhuda juu ya mtoto wangu.
Nini kimetokea?
Mtoto wangu alikuwa anasumbuliwa na sikoseli miaka 2.
Shiko sheri miaka 2.
Ndiyo mtume, nilikuwa sina amani, sina raha mwanangu.
Ndio. Kila wakati alikuwa anapata shida gani?
Kila wakati mimi naenda hospitali. Nikifika hospitali naambiwa damu imepungua, nenda Temeke. Nilienda Temeke mwezi wa 8. Daktari akaniambia inabidi ulazwe. Mtume, nilikataa. Nikamwambia mimi mwanangu haumwi, daktari naomba tu nipe dozi ya mwezi mzima. Nitakapokuja kliniki kama itaendelea kupungua ndipo utaponilaza. Akanipa dozi, nikarudi nyumbani, akaniuliza vipi, nikamwambia mwanangu damu imeongezeka. Alikuwa mwanangu ana damu 7.
Aliambiwa sawa.
Ndio. Basi nikaa naendelea kumpa zile dawa, lakini nikaa naendelea kumpa maji na mafuta ya upako.
Ulichukua maji ya upako.
Ndio. Kila siku kabla sijaenda kazini asubuhi lazima nimpe kifuniko kimoja cha mafuta upako na maji, ndio naenda kazini. Mwezi wa 10 wakati narudi hospitali, ilikuwa ni siku ya Ijumaa, nikakutana na daktari mwingine wa watoto.
Ndio. Aha.
Akaniuliza mwanao shida nini? Nikamwambia mwanangu ana sikoseli. Ana sikoseli, mbona haonyeshi kama ana dalili ya sikoseli? Inabidi tuanze vipimo upya. Nikamwambia sawa daktari. Nikatoa vipimo ile siku ya Ijumaa, akaniambia vipimo itabidi uje kesho kuchukua majibu, maana kipimo cha sikoseli kinachukua masaa 24.
Nini kimetokea kwa ufupi?
Jumamosi nimechukua, nikarudi, daktari nikampigia simu akaniambia njoo Jumanne. Nikaenda Jumanne, maana inakuwa ni kliniki ya wagonjwa wa sikoseli.
Ndio.
Nikafika pale nikaona daktari akaniambia mwanao hana sikoseli, ni mzima.
Pigia Yesu makofi.